Kabla ya kuwa sijapata mafunzo, nilikuwa jongoo hili tunaliokota, tukishaliokota ima likiwa kubwa tunaliuza kwa mtu binafsi, ama likiwa dogo tunatia kwenye paki, kwa sababu pia tunafuga haya majongoo katika kikundi chetu. Ila kwa sasa nashukuru nimepata elimu ya kujifunza ya kidijitali. Kwa hiyo nimepata muono mzuri, nitajua kumchukua jongo wangu huyu, nikishampata nitampiga picha, nitatuma kwa njia ambazo za kidijitali ambazo tulizofahamishwa. Kwa kweli mafunzo ni mazuri, tunashukuru na tutayafanyia kazi. Natumai yatatusaidia, tutafika mbali na tutakuwa maarufu.
Mpaka sasa baada ya kupata haya mafunzo, tunashukuru FAWE kwa kutupa mafunzo mazuri na tunaahidi tutatumikia ipasavyo ili kupata kipato chetu kwenda mbele na kujikwamua kimaisha.
Tunalima tu kikawaida na tunakutia kwamba ule muhogo haukui vizuri, na hata kama ukikua ule muhogo unatutia hasara. Ila sasa hivi kupata hii elimu na kufundishwa nini tufanye, basi naamini ya kwamba tutaendeleza kilimo chetu vizuri na tutatumia ule mfumo ambao tumeelimishwa kuingilia kwamba muhogo unalimwa vipi, unafanywa vipi, ili tulime muhogo uepukane na maradhi, wadudu wasiushambulie na sisi tupate.
Kutatua baadhi ya changamoto zao. Kwa mfano wameweza kuuliza ni kwa sababu kulikuwa na changamoto hapa kuna watu wamesema kwamba wana shida miogo yao inakuwa michelema kwa wingi. Kuna watu wamesema kwamba miogo imekuwa ni migumu au mizizi badala ya kustawi. Lakini pia wamesema kwamba kuna kansa ya miogo, ambapo sisi tumeingiza moja kwa moja kwa akili mnembe kuhusu hayo matatizo, lakini wakaweza kupatiwa sababu kwa nini hizo bidhaa zao, mazao yao, au kwa nini hiyo miogo imepelekea kupata hizo changamoto ya kansa na kuwa michelema na kadhalika, ambapo wamepewa pia njia za kusaidia hiyo miogo yao au zao lao kuweza kupata njia mbadala ya kutibu.
Kuweza kupata fursa mbalimbali ambazo zinapatikana ndani ya sheria hii. Sheria hii ukiangalia kwenye vifungu mbalimbali kama kifungu namba 88 kimetoa upendeleo maalum kwa wazawa, upendeleo kwa watu jamii ambao watakuwa na vikundi kama hivi, na imeweka viwango ambavyo serikali imeelezea kwamba kazi hizi au bidhaa hizi au huduma hizi zitapatikana kwa vikundi maalum ambavyo vitakuwa vinapatikana hapa kwetu Zanzibar. Kwa hiyo wajasiriamali mbalimbali wasisite kuja.
Na madhali fursa imetujia, ni vizuri tuitumie. Naamini ndani ya siku mbili hizi kuna vitu vingi vya kujifunza. Tutabadilishana uzoefu na wenzetu, lakini tutakuza utaalamu wetu. Hata kama kulikuwa tuna shughuli tunazifanya zetu za kijamii au zile tunasema za kujikomboa kimaisha, lakini tutakuwa tumepata fursa ya kujiimarisha. Kwa hiyo tuone hii ni fursa na tuichukulie chanya kabisa. Pale ambapo tunahisi pa kuuliza, tuulize. Kile ambacho tunahisi inaweza kuwa mtu unacho kinakusokota, basi ndio fursa hii tupate ufumbuzi.
Subscribe, bonyeza alama ya kengele kupata habari nyingine kama hizi. Pia usisahau kulike na kushare.